Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida, kwa siku ya leo hii asubuhi mapema tunakuwepo hapa markazi kwa ajili ya kujiendeleza na masomo, na kwa leo hii tunaendelea na darasa la tafsiri ya Qur'ani, na bado tukiwa tuko kwenye Suratul Hujurati. Tunakusihi ndugu mtazamaji kushirikiana na sisi mwanzoni hadi mwishoni, inshallah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Tunaondokea kwenye aya ya 13 ya Suratul Hujurati na hadi aya ya 15. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Sadaqallahu alazim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nasu, enyi watu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, wanakusudiwa wote waliokuwa ni watu. Inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin, kutokana na mwanamume mmoja, wa untha, na mwanamke mmoja. Tukitoa hawa asili baba yetu Adam na mama yetu Hawa waliobakia. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Kwa maana msije mkajifakharisha kwa mababa wala kwa mababu wala kwa nasabu, bali kullukum min Adama, nyote nyinyi ni wa Adam, wa Adamu min turabin, na Adam anatokana na mchanga. Tumefahamiana eh? Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin, kutokana na mwanamume mmoja, wa untha, na mwanamke mmoja, waja'alnakum, na tukakufanyeni nyinyi, shuuban, makabila mataifa mbalimbali, wa kabaila, na makabila, Litaarafu, ili mupate kujuana. Hili ndilo lengo. Hata umuone mtu ni mwekundu, ni mweusi, manjano, umbile lake likoje kwa upande wa pua, amfupi. Wako watu nchi nyingine wafupi, wako wengine wakubwa. Basi utofautisho huo ni kwamba mupate kujuana tu kwamba nyinyi nyote ni wamoja, Mungu wenu ni mmoja, baba yenu kiasili ni mmoja. Asije akajifakharisha mtu kwa kujiona yeye mzungu akadhania labda kuwa mzungu ndo kuwa mtu mbora, na mwingine asije akajifakharisha labda yeye Mwarabu tena anasema Kiarabu dhidi ya yule ambaye haijui kabisa lugha ya Kiarabu. Malengo ya kuumbwa hivyo mupate kujuana tu na kuzoeana, si kujifakharisha wala kudhalilishana. Aya hii inaungana na aya hizo zilizopita nyuma huko ambako Mungu amekataza kudharauliana. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi, min dhakarin, kutokana na mwanamume mmoja naye ni Adam, wa untha, na mwanamke mmoja. Kwa maana tumekuumbeni kutokana na hali hiyo, kwa maana msijifaharishe kwa mababa wala kwa mababu wala kwa nasabu. Kullukum li Adama, nyote nyinyi ni wa Adam, wa Adamu min turabin, mfahamu kwamba Adam anatokana na mchanga. Wajaalnakum shuuban, na tukakufanyeni nyinyi mataifa, wa kabaila, na makabila mbalimbali. Lengo nini? Mupigane vita? Hapana. Litaarafu, ili mupate kujuana na mupate kuzoeana kwamba nyinyi ni wamoja. Tumefahamiana? Inna akramakum, hakika mtukufu wenu nyinyi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atakakum, ni yule mcha Mungu wenu. Hata awe mtu huyo ni Mchina, awe ni mzungu, awe ni Mswahili, awe kabila lolote lile, wa nchi yoyote yule, mtukufu wenu inda Allahi, mbele ya Mungu, atakakum, ni yule mcha Mungu wenu. Kwa maana Mungu haangalii rangi, tumefahamiana, haangalii viwiliwili vyenu, bali anaangalia namna zilivyo nyoyo zenu. Mungu haangalii sura ya mtu kwamba ndo atakuwa mtukufu kwa sababu ya sura yake, wala haangalii kwenye kiwiliwili cha mtu kwamba ndo labda kwa mwili wake ulivyo kama kajiumba mwenyewe, kwa hiyo ndo ampende. Tumefahamiana? Bali Mungu anaangalia kwenye nyoyo zenu, mumeficha nini? Inna akramakum, hakika mtukufu wenu nyinyi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atakakum, ni yule mcha Mungu wenu. Inna akramakum, hakika mtukufu wenu nyinyi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atakakum, ni yule mcha Mungu wenu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sarrahu an yakuna akrama nnasi falyattaqillah, yule inayemfurahisha awe ni mtukufu wa watu kuliko wote hasa, basi na mche Mungu. Na maana aya hii kama tulivyosema inaungana na kuachana kabisa suali la kujifakharisha mtu akafika kumdharau mwenzake. Tumefahamiana eh? Si kwa rangi, si kwa lolote lile, watu wote ni sawa, watu wote ni sawa sawa. Kama unavyoona kitana kile au shanuo Yapo meno makubwa na madogo, lakini kwa upande wa manufaa kila mmoja na manufaa. Kuna wakati yale meno madogo ni muhimu kutumika na kuna wakati meno yale makubwa. Hivi ndivyo ilivyo kwa upande wa watu. Yule unayemuona mfupi ana faida yake, mrefu ana faida yake, mnene ana faida yake, na huenda pengine atakalolifanya mdogo mkubwa asiliweze, atakaloliweza mnene mwembamba asiliweze, na huenda atakaloliweza mwembamba mnene asiliweze. Kuonesha watu wote wana manufaa. Hakuna haki ya kumdharau mtu, sawa kwa umbile, sawa kwa kabila. Inna akramakum, hakika mbora wenu nyinyi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atakakum, ni yule mcha Mungu wenu. Inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua mambo ya waja wake, khabir, tena atawapa habari siku ya Kiyama kwa alilolifanya kila mmoja miongoni mwa waja wake. Mfahamiane kama ilivyokuja nyingine, fala tuzaku anfusakum, musizitakase nafsi zenu, mtu asijisifu. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndiye anamjua ni nani mwenye kumcha Mungu. Fala tuzaku anfusakum, kwenye aya nyingine Allahu subhanahu wa ta'ala amesema fala tuzaku anfusakum, musizitakase nafsi zenu, mtu akafika kujisifu. Fala tuzaku anfusakum, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema msizitakase nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaka, na yeye ndiye anamjua zaidi ni nani mwenye kumcha Mungu. Qalatil a'rabu amanna, walisema Waarabu wa mashamba kumwambia Mtume, tumeamini sisi. Qalatil a'rabu, wamesema Waarabu wa mashamba kumwambia Mtume, amanna, tumeamini sisi. Anaambiwa Mtume, kul, sema, lam tu'minu, hamjaamini, bado hamjakuwa na imani. Baada ya kusilimu tu ndo mshakuwa na imani. Kul, waambie, lam tu'minu, hamjakuwa na imani. Walakin, lakini, kulu, semeni, aslamna, tumesilimu tu, hamjakuwa waumini. Qalatil a'rabu, wamesema Waarabu wa mashamba kumwambia Mtume, amanna, tumeamini sisi. Kul, waambie, anaambiwa Mtume waambie, lam tu'minu, hamja amini, kwa maana hamjakuwa na imani. Walakin, lakini, kulu aslamna, semeni tumesilimu. Kwa sababu kwanza uanzie Uislamu, upande kidogo kidogo ndo ufikirie daraja ya umini. Sasa nyinyi imani hiyo mumeipata wakati gani? Wamesema wafasiri aya hii, qalatil a'rabu amanna, imeshuka kwa sababu ya kundi moja katika Bani Asadi, kadimul Madina, walifika Madina fi sanati mujdabatin, katika mwaka wenye ukame, na wakadhihirisha shahada mbili, na walikuwa wanasema kumwambia Mtume kwamba sisi tumekuja hapa na mizigo yetu, watoto wetu, hatutopigana na wewe kama vile ambavyo banu fulani wa fulani walikusudia kupigana na wewe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wakajifanya kama ndo wamekuwa na imani kikweli kweli kuliko hata wale waliotangulia kusilimu. Sasa Mungu Akamwambia Mtume awaambie, lam tu'minu, hamjaamini, hamjakuwa na imani, walakin, lakini, kulu, semeni, aslamna, tumesilimu, tushakiri shahada mbili. Ni kuonesha kwamba imani ina daraja ya juu kuliko Uislamu. Uislamu ndio unaingia kama umepewa tiketi ya kuwa wewe sasa ni mtu halali. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, na haijaingia imani ndani ya nyoyo zenu. Uhakika wa imani hamjaufikia nyinyi. Wa in tutiu Allaha wa rasulahu, na ikiwa mtamtii Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hata kupunguzieni nyinyi katika amali zenu kitu chochote. Ujira wenu utalipwa sawa sawa unavyostahiki kama wengine. Wa in tutiu Allaha wa rasulahu, na ikiwa mtamtii Mungu na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hata kupunguzieni nyinyi katika amali zenu kitu chochote, atawalipeni malipo kamili kama anavyowalipa wengine. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu, mjueni hivyo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahim, tena ni mwingi wa kurehemu, anamsamehe mja wake na anamuingiza peponi. Qalatil a'rabu amanna, wamesema Warabu wa mashamba kwamba tumeamini sisi, wanamwambia Mtume. Kul, waambie, lam tu'minu, hamjaamini, hamjakuwa na imani. Walakin, lakini kwa hivi sasa, kulu aslamna, semeni tumesilimu, tumekunyenyekea kwa kukubali Uislamu huu. Lakini walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, lakini imani haijaingia kabisa kwenye nyoyo zenu. Na Warabu hawa sio wale wanafiki, tumefahamiana eh? Wa innama hum muslimuna, hawa walikuwa ni Waislamu, lakini ile imani tu wameharakia kusema tumeamini, ilikuwa waseme tumesilimu, kwa sababu imani ni kitu kinachochumwa na ni kitu kinachoingia kidogo kidogo na kina uwezo wa kuzidi na kupungua. Kwa hiyo wakatakikana wasiseme wao ni waumini, waseme wao ni Waislamu. Tumefahamiana eh? Wa in tutiu Allaha wa rasulahu, na kama mtamtii Mungu na mtume wake, la yalitkum min amalikum shay'a, hata kupunguzieni nyinyi katika amali zenu kitu chochote, atawalipeni malipo kamili kabisa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu. Kwa hiyo hapo tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuendelea kwenye aya ya 15, lakini tunaimaliza kabisa. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna, hakika si jambo jingine waumini wa kikweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale walioamini kwa Mungu na mtume wake. Innama, hakika si jambo jingine, almu'minuna, waumini wa kikweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale walioamini kwa Mungu na mtume wake. Thumma lam yartabu, kisha wasitilie shaka juu ya ukweli juu ya uwepo wa Mungu na ukweli wa kuwepo mtume. Thumma lam yartabu, kisha wasitilie shaka juu ya kile walichokiamini. Wasimtilie shaka Mungu, kwani angalau yupo, na wasitilie shaka uwepo wa mtume wake. Thumma lam yartabu, kisha wasitie shaka. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, na wakapigana jihadi kwa kutumia mali zao na nafsi zao. Anatoa sehemu ya mali yake na anashiriki jihadi. Na jihadi maana yake ni juhudi. Si lazima ile jihadi kwamba mtu ende akapigane kwa upanga au kwa risasi huko. Ile juhudi tu ambayo inahitaji mali, utoe mali na we mwenyewe utumike sehemu yake. Tumefahamiana eh? Wajahadu, na wakafanya juhudi, yani wakapigana jihadi. Kupigana jihadi si lazima kwa upanga. Jihadi maana yake asili ni juhudi. Wajahadu, na wakapigana jihadi, bi amwalihim, kwa kutumia mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, yani wakatoa mali Uislamu uende mbele na wao wakashiriki juhudi ile. Lengo ni nini? Kutafuta radhi za Mola wao. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli hao wa imani. Ulaika sadiqun, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Wakisema tumeamini, kweli wameamini. Hao ndio watakuwa na imani. Innamal mu'minuna, hakika si jambo jingine, waumini ya kikweli, alladhina, ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, wameamini kwa Mungu na mtume wake. Thumma lam yartabu, kisha wasitie shaka, ikawa imani yao hayumbi yumbi, bali imethibiti imani zao kumtambua Mungu, kumtambua mtume wake. Wajahadu bi amwalihim, na wakapigana juhudi kwa kutumia mali zao, au unaweza ukatafsiri na wakafanya juhudi katika dini kwa kutumia mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillahi, katika njia ya Mungu. Wajahadu, na wakafanya juhudi, bi amwalihim, kwa kutumia mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, yani wenyewe wakashiriki, fi sabilillahi, katika njia ya Mungu, kwamba katoa mali lakini na yeye kama ni mtu anashiriki kimwili. Wajahadu, na wakafanya juhudi, bi amwalihim, kwa kutumia mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillahi, katika njia ya Mungu. Ulaika humus sadiqun, hao ndio kweli wa imani. Akisema mimi ni muumini, huyo kasema kweli. Lakini ukiona mtu kawa bakhili, mali yake hatoi fi sabilillah, wala naye hashiriki, angalau akawa kafanya moja au kafanya kwa ukamilifu mawili, hajakuwa mkweli wa imani. Tumefahamiana eh? Ela Uislamu ulivyo huu, panapohitaji mali na juhudi yake mtu anaweza yote mawili, anashiriki. Hajaweza yote mawili, basi anashiriki kwa mali au anashiriki kwa nafsi, lakini bora zaidi ni kushiriki kwa mali na nafsi. Kama wenzetu walivyokuwa wakifanya, wanachangia kwa mtume aende vita, watu waende vita, lakini na yeye anashiriki. Kawasukuma wengine wengi waende, lakini na yeye yumo kundini. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuendelea aya ya 16 kwenye hiyo suratu Al-Hujurat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.